Lakini ni viombe na vyombo vya kusimamia haki, ikiwepo vyombo vyetu vya dola, tuvumilie kidogo, tusitumie nguvu mahali ambapo hapahitajiki kutumia nguvu. Lakini niwaombe na ninyi wanasiasa, msiwachokoze wale walinda amani, msiwafanye wakatumia nguvu mahali ambapo ninyi mmetaka watumie nguvu. Kwa hiyo sisi sote, vyama vyote, na mimi na uhakika tukimtanguliza Mungu katika kampeni zetu tutafanya kampeni nzuri. Na sasa uwanja uko huru. Mheshimiwa Jaji ameshaeleza hapa, wameshatangaza ratiba. Huu ndio wakati wa kujinadi. Huu ndio wakati wa kupiga maneno ya siasa. Baada ya hapo, yule atakayeshinda tunaanza kazi. Siasa zinabaki bungeni na kwenye halmashauri za wilaya. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni ruksa kadiri ya ratiba itakavyokuwa imetolewa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kila mmoja aende akafanye kampeni zake kwa uhuru, kwa uwazi, akahubiri vizuri. Na bahati nzuri hata Mungu ametusikia maombi yetu, kwa sababu Mungu ni mkubwa, ukimuomba anafanya. Korona imepotea, imekimbia, inakoromea mahali pengine pengine. Tumeishinda korona hii ni kwa maajabu ya Mungu. Tulimuomba Mungu siku tatu, madhehebu yote, tukamshukuru pia kwa siku tatu, lakini kila mmoja kwa wakati wake wamekuwa wakimtanguliza Mungu katika kuliweka taifa hili. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, ushindi huu wa korona kukimbia si nguvu zetu, ni nguvu za yule aliyeko juu. Amesikiliza kilio chetu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu, na ndiyo maana uchaguzi huu utafanyika kwa amani. Hapa pote tuko salama, na mimi napenda sana tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo mkubwa aliyoutoa kwa taifa letu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu. Hivyo basi napenda tena fursa hii kuwasihi sana tume kusimamia vizuri uchaguzi huu kwa kufuata katiba, sheria na taratibu za uchaguzi za nchi yetu. Aidha, narudia kwa kuvihimiza vyama vya siasa kushiriki kwenye uchaguzi huu na kujiepusha na vitendo vya vurugu. Vurugu hazijengi, vurugu zinabomoa. Na ni vyombo vya ulinzi na usalama visimamie usalama wa Watanzania. Yule atakayechokoza kwa kufanya vurugu, basi atakuwa amechokoza yeye. Lakini mimi nina imani kubwa kwamba mambo yote yataenda vizuri. Napenda pia kuwahimiza wananchi kujiandaa kushiriki kwenye uchaguzi huo, kwanza kwa kujitokeza kwenye mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa ili kusikiliza sera, lakini pia kwenye zoezi la upigaji kura. Kama nilivyosikia, kampeni za uchaguzi zitafunguliwa tarehe 26. Unless kama nimekosea tarehe. Tarehe 26 mwezi unaokuja Agosti 2020, na zitakamilika tarehe 27 Oktoba 2020, na uchaguzi utafanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Nafikiri itakuwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku ya uchaguzi itakuwa